Natumai kwamba umekuwa na wakati mwema mahali popote ulipo. Hujambo? Hii leo kwenye makala yetu ya Walk of Life niko naye mwanabiashara ambaye anafanya biashara ya hardware, na hivyo basi ili ajitambulishe rasmi kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Evans Wanjala. Mimi mwenyewe ni mkazi wa Western Bungoma, lakini huku tumekuja tu kufanya kazi, nafanya kazi na hardware.
Labda utuambie ulianza lini biashara hii ya hardware?
Nilianza 2017, nikakuja nikasimama kidogo, lakini nikarudi tena bado naendelea.
Naam, ni nini kilikufanye uanze kazi hii ya hardware?
Yenye ilifanya nianze hiyo kazi ni vile tunatafuta maisha. Unajua huko Western hali ni ngumu, hiyo kazi nayo kufika huko kila kitu iko juu. Sasa tuliona ni heri tusonge huko karibu na Nairobi, labda ndio inaweza kuwa faster kupata materials.
Swadakta. Labda tuelezee ni changamoto zipi ambazo wewe kama mwanabiashara umepitia haswa katika biashara yako ya hardware.
Changamoto siko, wakati mwingine unaweza kuwa uko na material yako, mtu anakuja anasema niko nakuja kuchukua, unabaki vitu zako, lakini akienda anaenda kabisa, na kazi yenyewe nayo inafika mahali ujenzi inapotea. Sasa tunang'ang'ana tu hivyo polepole.
Wow. Labda utuelezee ni advice gani ambao unafaa kumpea yule ambaye anasema kwamba hamna kazi, ilhali wewe mwenyewe ushaanza biashara hili na imefika mahali ambapo imefika.
Mimi advice yenye ningependa kupea wenye wanakuja kujoin, hii kazi si mbaya, lakini unajua kila kazi iko na utaratibu wake. Ukianza ni unaanza kwa step, si ati unaamka tu unasema naenda kufungua hardware ama nifanye nini. Vijana mimi yenye nasema nawaambia hii kazi iko sawa, na ukianza hii kazi inafaa ujipe moyo na ukuwe na capital kidogo.
Naam. Una matumaini gani kwa biashara yako?
Biashara kawaida siku zote ukiona mtu anaanza biashara huwa na matumaini ya kupata faida na loss. Sasa mimi kuna hasara na kuna faida.
Labda nikuulize swali tu, wito wako kwa serikali haswa kwa biashara ni gani haswa?
Serikali yetu hii, mimi upande wangu naona serikali hakuna vile inasaidia upande wangu, sababu ni watu tu wa kuahidi na wafanyi, lakini wanatusukuma mbio sana na mambo ya license na kanjo hivyo hivyo.
Na imizo wako kwa serikali ni yapi, ukiangazia kwamba kuna wanabiashara ambao wanachipuka?
Mimi serikali yenye nawahimiza wakumbuke vile walisema wanaangalia watu hustler kama sisi, wakasema watatuangalia, lakini sasa hata pesa zenye wameleta pesa zenyewe ni hizo. Lakini sasa yenye mimi nawahimiza watushike mkono vile walituahidi wakati walikuwa wanataka hiyo kiti.
Shukrani kwa kuweza kuwa pamoja nami kwenye makala haya ya Walk of Life. Hadi wakati mwingine, bye bye.